Sisi tunachotaka kusema ni kitu kimoja. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kwenye nchi yetu. Unapozungumza kwa habari ya The Royal Tour, unazungumza kwa habari ambayo ina trend ulimwengu mzima. Unaona sasa ukipita pale New York, Manhattan, watu wanaongelea kwa habari ya The Royal Tour. Kwa hiyo unapozungumza kwa habari ya Royal Tour unaongelea uwigo mpana zaidi. Leo tunapozungumza hapa unaongelea Mikumi iko wapi mwanawane? Iko hapa ambapo tuko. Unaongelea Iringa, vitu ambavyo vikubwa vinafanyika ambavyo watalii kutoka huko watakaposhuka, watu wa Iringa watarajie maendeleo, kwa sababu humu tutakuwa tunapishana na wazungu tu, yeah, you know, this and this.
Yeah.
Hapa kwa sababu ya mambo ya Royal Tour, na ndio sababu sisi tuko hapa. Sisi tunachofanya kwa vile ambavyo tuko Iringa ni kupita kwenye maeneo ya vivutio vya utalii ili tuviunganishe na kwenye Royal Tour Part 2. Maana sisi tunapiga Royal Tour Part 2, sio wanangu?
Part 2,
Yes. Yes, na huyu ndio msimamizi mkuu wa idara ya Royal Tour Part 2. Ulikuwa unasema
Ya, na nimekaa sana sana kwenye upande wa bajeti, lakini pia wajue Ruaha ndo mbuga au hifadhi ya pili kwa ukubwa, lakini inapatikana pia Iringa na kuna vivutio vingi wakina Mtemi Mkwawa, sijui mabonde ya nini, kila kitu kipo Iringa.
Yes.
Kwa hiyo Iringa ni mkoa ambao umejiisolate kidogo, una green ambao green yake ni miaka yote iko hivyo hivyo, haijawahi kukauka kuwa na majani makavu.
I'm telling you.
Kwa hiyo Iringa ni sehemu moja kubwa sana kivutio cha utalii. Baada ya Arusha, Iringa namba 2.
Lakini pia jambo lingine la kujivunia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Iringa ndio mkuu wa mkoa pekee ambaye anasuka twende kilio.
Alafu pia natoka tumepata uhuru, mkuu wa mkoa mmoja tu Tanzania anaitwa Queen Sendiga.
Na jingine, ukitaka kuona simba kwa wingi
Ya.
Wako Ruaha
Tanzania hii ni mahali ambapo anatokea Muhehe Mnyalukolo, akina Mwagito na Segito.
Sana. Na vile vile basi ukae ukijua katika vitu vya utalii kuna sehemu inaitwa Gangilonga, jiwe linaloongea vitu vidogo vidogo, sio wanyama tu, kuna vitu vingi sana.
Lakini pia mwana bwana, usisahau ya kwamba hapa ndio ambapo Mtemi Mbabe Jeuri Nunda Master Mkwawa ndio hapa anatokea mwana wani.
Mkwawa
Wakati wanataka kumshika akasema kuliko anishike bora wanishike.
Na wakati huo wasisahau kuna jirani yake mwingine anaitwa Tumtemeke
Umenielewa? Sanga.
Na tumefanya utafiti katika wakuu wa mikoa wote
Hatari sana mwana.
Wote.
Tanzania, mkuu wa mkoa Iringa ndo hapendi kutumia gari, anatembea kwa mguu.
Umeelewa sasa? Hatari sana mwana wa.
Asante sana. Yuko
Anajisocialize na watu.